Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Hamisa mwana wa Mobeto. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ya Hamisa Mobeto. Lakini Juma Lokole alichokiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, wadau mbalimbali wamekuja na kumzonga sana. Juma Lokole aliposti video ambayo nitakusogezea hapo mbele baada ya kunukuu maneno haya hapa. Juma Lokole aliandika, mbona au basi tu. Naona dada Hamisa kama amechenji uongeaji wake, sio kwa ubaya, lakini msinizonge, nimeuliza tu. Unaambiwa Hamisa Mobeto ni kama vile amechenji uongeaji wake, lakini Juma Lokole ameuliza sio kwa ubaya, wasimzonge mashabiki wa Hamisa Mobeto. Yaani timu Hamisa, Juma Lokole amesema msimzonge, ameuliza sio kwa ubaya. Je, ni kweli Hamisa Mobeto uongeaji umebadilika au la hasha? Hebu tutazame moja ya video hii hapa, alafu tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya comment.
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wangu wa miaka 6 sasa hivi anakuwa, kuna vitu ataviona. So I don't think for a child that is good for his mental health or anything. And sidhani pia kama nina kitu kingine chochote cha kujielezea. Nadhani muda wa kujielezea ulikuwa ushapita.
Inakuumiza hiyo kidogo.
Hapana, I'm very good.
Mi nataka niongezee hapo.
I'm very good. I'm very okay. Mi ni mtu ambaye I'm just okay. Mi ni mtu ambaye huwaga naenda kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. So kitu chochote ambacho mtu atakifanya kwa wakati huo ama kitatokea hakiwezi kuniathiri mimi kwa neno lolote lile, kwa sababu maisha tunayoishi yamepangwa. Ninaamini hivyo. Yes.
Mi nataka niongezee hapo
Au tusubiri ulewe.
Oh.
kwenye hilo swala la baba. Nakumbuka kwenye post ambayo umeposti mtoto wako uliandika kuwa anakuza mwanaume bora.
Hey. Yes.
Unataka kutuhakikishia kuwa baba wa mtoto wako sio mwanaume bora?
Sidhani kama nilitaja mtu wakati naongea, wala sidhani kama niligusia wala kuni insinuate anything. Mimi nilichopost niliongelea mwanangu kwa sababu mimi na imani huyo ndo my priority, yani my kids comes first. So mimi niliongea, niliandika na nukuu ni kwamba ninalea mwanaume wa baadaye ambaye mtoto wako wa kike atakuwa salama naye. I didn't mean kwamba watu wengine si salama. I said what I'm doing as a parent, as a mother, kwamba I'm raising my son and I'm hoping kwamba inshallah kutokana na
Nadhani umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo Juma Lokole amekuja na kutia neno akidai ya kwamba Hamisa Mobeto amebadilisha uongeaji wake umechange. Lakini Juma Lokole ameuliza sio kwa ubaya, ameuliza ili yeye aweze kufahamu. Sasa baada ya Juma Lokole kutia neno kwenye moja ya video hiyo, walimwengu na timu Hamisa wameshuka kwenye uwanja wa komenti wa Juma Lokole na wameandika komenti zao, na maoni ni mengi kinomanoma, na wewe nakusihi andika maoni yako. Je, alichokizungumza Juma Lokole kinamaanisha au la hasha? Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila tuseme ukweli jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hamisa hana maneno na mtu kabisa, ni mtaratibu hadi raha. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akasema kwamba we humpendi tu dada wa watu au mlishea bwana, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa Juma Lokole hampendi tu Hamisa Mobeto au walishea bwana, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sasa unataka aongee kitandale wakati ashavuka stage hiyo, sasa hivi anaongea kitajiri. Hapo Rozi na wauma mlitamani ateseke, ateseke apauke, mzodoe, mumuumize kila siku kisa mtoto, ila nyinyi Mungu ni fundi kweli kweli. Unaambiwa hawezi kuongea kitandale kwa sababu ameshavuka stage hiyo, ameshavuka level hiyo. Sasa hivi anacheka kitajiri, anaongea kitajiri, lakini walitamani sana kina Juma Lokole dada huyu ateseke, apauke, awe hana mbele wala nyuma, Lakini sasa hivi unaambiwa Mungu ni fundi, Mungu hakunyimi vyote. Mungu ukiziba huku yeye anakufungulia huku. Mungu hawezi kukupa mtihani ambao hauwezi kutoka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli yako Mungu ni fundi. Walai walitaka ateseke wamchambe, lakini wapi, walisahau Mungu wetu sote. Lakini huyu hapa nimependa hapo kuongea kitajiri jamani. Yaani umempa za uso Juma Lokole, njoo njoo, ujumbe wako uko huku. Juma Juma, njoo, ujumbe wako uko huku. Lakini Mungu hulipa mwisho wa ubaya aibu. Mungu hulipa, lakini na mwisho wa ubaya ni aibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kizungu kidogo mnadhani kabadilisha sauti. Kizungu kidogo mnafikiria amebadilisha sauti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unaona umebadilisha matumizi ya kiungo chako cha toilet, atashindwa yeye kubadilisha sauti? Be serious Juma, akaweka emoji za kucheka. Oh, komenti ngumu sana hii jamani. Unaambiwa kama Juma amediriki kubadilisha kiungo chake na kukibadilisha kukifanyia matumizi mengine, Hamisa atashindwaje kubadilisha sauti jamani? Timu Hamisa nyie ni kiboko kweli kweli. Una uhakika gani kama Juma Lokole amebadilisha kiungo chake na kukifanya kiwe kina matumizi mengine? Lakini huyu hapa akaja timu Hamisa, tujuane, this woman will always display kichwa cha mama hiki jamani, anaongea kipesa pesa tu, this is that natural, sijui nini beautiful woman. Lakini tajiri huwa hana maneno mengi, hana shida na hela ndogo ndogo za matumizi mpaka. Lakini huyu hapa mpaka unaumia dada kweli amewanyoosha. Mpaka Juma Lokole anaumia kweli. Hamisa Mobetto, Hamisa mwana wa Mobeto, umejua kuwanyosha jamani. Timu Hamisa bana wameandika maoni yao. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, komenti zikiwa 714 huku likes zikiwa 12,147 baada tu ya Juma Lokole kuweza kuposti moja ya video hii na kuandika moja ya caption kama nilivyokusogezea hapo. Na wewe tia neno lako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.